Chama cha wachache cha upinzani cha Afrika Kusini, Economic Freedom Fighters, EFF, kimesema rais wa Russia Vladimir Putin anakaribishwa kuzuru Pretoria licha ya hati ya kukamatwa iliyotolewa na mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC dhidi yake. Mahakama ya ICC ambayo Afrika Kusini imetia saini, imemshutumu Putin kwa uhalifu wa kivita ambao ni pamoja na utekaji nyara wa watoto wa Ukraine katika vita vinavyoendelea nchini Ukraine. Bwana Putin ameratibiwa kwenda Afrika Kusini kwa mkutano wa kilele wa BRICS, yani Brazil, Russia, India, China na Afrika Kusini mwezi Agosti mwaka huu. Kiongozi wa EFF Julius Malema siku ya Alhamis alisema hakuna mtu atakayemkamata Putin akiwa Afrika Kusini, nchi ambayo Russia ilichukua jukumu kubwa la kuunga mkono mapambano ya uhuru. Bwana Malema alisema kuwa serikali ya Afrika Kusini haipaswi kukubali shinikizo kutoka kwa ICC ambayo aliishutumu kwa unafiki. Putin anakaribishwa hapa. Hakuna atakayemkamata Putin. Ikibidi tutaenda kumchukua Putin kutoka uwanja wa ndege hadi kwenye mikutano yake, atahutubia, atamaliza mikutano yake yote na tutamrudisha uwanja wa ndege, Bwana Malema alisema. Tunawajua marafiki zetu, tunawajua watu waliotuunga mkono, aliongeza. Afrika Kusini ina uhusiano wa karibu wa kidiplomasia na Moscow licha kulaaniwa na nchi za magharibi. Mwezi uliopita jeshi lake la wanamaji lilifanya mazoezi ya pamoja na vikosi vya Russia katika pwani ya Afrika Kusini, pia imejizuia wakati wa kura za Umoja Mataifa kulaani vita vyake nchini Ukraine. Mnamo mwaka 2015 serikali ya Afrika Kusini ilikosolewa kwa kumruhusu rais wa Sudani kipindi hicho Omari al-Bashir kuondoka nchini humo licha ya kibali cha kukamatwa kwake na ICC.